Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes so, mambo vipi? Straight kutokea hapa Manzese, Argentina. I go by the name Bob Jelly Classic, the Shy-Town Finest. Na hapa ni Nefaland Hotel, wametupa mamlaka makubwa kinoma noma kupitiliza kabisa. Na leo kupitia Mwendokasi TV exclusive interview na Win GM, I mean General Manager wa Nefaland Hotel. Tunzetu tukapige mob story naye. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, as I told you kwamba leo tunaye General Manager wa Nefaland Hotel. Mama, habari yako?
Salama, labda salama kabisa.
Habari za kazi? Kwanza pole sana na majukumu.
Asante.
Kitu ambacho tungeweza kukifahamu cha kwanza kabisa kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mwendokasi TV, ingekuwa vyema zaidi wangeweza kukufahamu majina yako ambayo unatumia.
Kwa majina naitwa Winifrida Jackson Shonde ambaye ni General Manager wa Nefaland Hotel, lakini pia Winifrida ni founder wa Winnie's Hints for Success. Kwa hiyo nadhani watu saizi wameshaanza kujua kutofautisha kwamba Winnie anafanya kwa namna gani kwenye upande wa hoteli, anafanya kwa namna gani nje ya hoteli.
Okay. Tunataka tujikite zaidi leo kuzungumzia hoteli. Kwanza kabisa tunataka tufahamu huduma ambazo zinapatikana hapa Nefaland Hotel, japo hata kwa uchache au kwa vyote ikiwezekana.
Okay, kwa hoteli yetu kwanza ni nyota 4 na tuna huduma zifuatazo. Kuna huduma ya accommodation, kuna huduma ya conference, kuna huduma ya VIP lounge, kuna garden bar, lakini pia tuna restaurant, tuna night club, tuna gym ambayo ni ya kisasa kabisa na tuna professional trainer. Alafu pia tuna laundry service, tuna issue sasa hivi za cleaning, tunafanya usafi kwenye majengo yetu pamoja na majengo ya watu wengine. Tuna issue ya catering, kwa hiyo kama unahitaji chakula, una function, una nini nje ya hoteli, tunaweza kuhudumia kwa sababu tuko full registered na tunafanya kwa usasa zaidi.
Okay. Kama general manager nataka nifahamu changamoto ambazo unakutana nazo kwenye ofisi yako, I mean hapa Nefaland Hotel, kwa sababu tunaona ni hoteli fulani ambayo kama ni mpya lakini sio mpya, watu kama hawajaijua, watu kama wanaijua. Tunataka tufahamu kwa undani zaidi changamoto unakutana nazo.
Okay, changamoto unayokutana nayo ni kwamba ni ile unavyoongea na mteja kumwelezea hoteli au anavyotaka kujua location ya hotel, ambapo akiwa nje ya jengo hili au eneo hili, picha anayokuwa anaipata inakuwa ni tofauti na picha anayokuja kuiona akiwa hapa. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba watu na anybody ambaye atakuwa amepata hii clip atembelee Nefaland ili mwisho wa siku issue ya location asivalue hoteli kwa issue ya location. Kwa hiyo that's the main thing ambacho mtu akifika hapa anabaki anashangaa sema kumbe Nefaland Hotel sio kama hivi nilivyokuwa naichukulia. Na especially kwenye issue za kumbi, for instance kumbi za sherehe, especially kwenye masuala ya watu wanakuja kuomba kufanya harusi, tuna ukumbi wa kisasa sana hapo floor ya 6 hapo. Kwa hiyo mtu akifika anakuwa anajua labda ni hall tu ya kawaida, lakini akiingia anashangaa. Kwa hiyo inakuwa ni advantage kwake pia na hata wale wageni wake, anakuja kufanya sherehe Nefaland, kwanza inampa status kubwa kwamba amefanya hotel nani harusi labda au ni sherehe au ni event kwenye hoteli ya nyota 4. Lakini pia mazingira kama mlivyoona, hoteli yetu ina mazingira ya kisasa. Issue ni location, lakini location sio issue kubwa sana. Kwa hiyo ukifika utajua kwamba Nefaland ni nini.
Madam, pia ingekuwa vizuri zaidi tungeweza kufahamu gharama ya hivi vitu ambavyo umeweza kututajia.
Yes.
Tayari umeshatuambia gharama ya accommodation, lakini tupende kufahamu gharama ya conference room kwa ajili ya mikutano ikoje?
Okay, kwa conference packs moja ni 50,000. Kwa kila mtu mmoja tunachaji 50 kwenye mkutano.
Okay.
Kwa kama una kikao, una mkutano labda una training, mtu mmoja ni 50,000.
What about function hall?
Function hall tuna hall tatu. Kuna hall inayoingia watu kuanzia 500 na kuendelea. Hiyo ni 2 million kwa hall, kwa huo ukumbi.
Okay.
Lakini tuna ukumbi wa watu chini ya 250 ambao yenyewe ni milioni 1. Lakini tuna ukumbi wa watu 150 mpaka 200 wenyewe ni 800,000, na huo uko nje upande ule wa garden.
Okay. VIP Lodge.
VIP Lounge ni sehemu ambayo watu wanaweza kupumzika na kufanya vitu vyao ambavyo hawahitaji kelele, hawahitaji watu wengi. Ndio hiyo iko ground hapo.
Okay.
Yeah.
Na garden bar pia pamoja na restaurant.
Yes, garden bar ni kule upande ule wa pili ambako unaweza ukakaa, ukapata bia za aina zote, vinywaji vya aina vyote, burudani. Ndio huko tunafanya hizo function, tunafanya band, tunaweka live band, that is garden bar.
Okay.
Karaoke, kwa huduma zote zinapatikana pale.
Sawa. Restaurant mna vyakula pia vinapatikana hapa. Gharama yake ikoje?
Gharama ni very affordable. Kuna chakula cha kuna special food, special, kuna Nefaland special ambayo gharama yake ni 32,000, ambayo hiyo package mnaweza mkala watu kuanzia 6 na kuendelea, kwa hiyo 32. Lakini pia tuna package za kawaida tu kwa kila aina ya chakula. Menu yetu iko vizuri kidogo kwa kulingana na the way mtu anataka chakula cha namna gani, lakini mpaka 9,000 unaweza ukala kuku na chipsi, unaweza ukala makange ya samaki, makange ya kuku kwa bei za kawaida kabisa.
Okay. Mna klabu ya kisasa pia.
Yes.
Gharama yake ikoje?
Klabu yetu ni klabu ya kisasa kweli, tena natamani siku moja kama mkiweza leo mkaingia mtaona kwa vitendo zaidi.
Okay.
Gharama yake ni tunaweka bia 3 tu entrance, lakini kama kitokea kuna special request tunaweza tukaweka bia 2. Tumeweka bia ili mtu asione ile tocha ile hela anayoitoa. Tukasema tukiweka kwamba kwa pesa, at the end of the day mtu ataona kwamba ile hela yake inapotea. Tumeweka kwanza kwa sasa hivi tunaweka kwa kiingilio cha bia. Kwa akienda kule ndani anaweza akabadilisha. Anaweza asinywe bia akabadilisha, labda anataka juice, lakini at least 3 bottle.
Okay. Kwa hiyo manake pale mlangoni anaingia na shilingi 9,000.
9,000.
Okay, then anapewa hizo bia tatu.
Bia 3.
Okay. Mna gym pia pamoja na sauna. Gharama zake ikoje?
Okay, kwa upande wa gym kwa mtu mmoja ni shilingi 10,000, lakini kwa mwezi ni 150,000. Lakini pia kuna couple package, kama watakuwa ni mtu na chumba, mtu na mke wake, tunaweza tukafanya kwa 200,000. Lakini discount pia ipo.
Okay.
Yes, nadhani gym yetu mnaona watu wengi wanaokuja wanabadilika.
Okay, sawa.
Especially mimi mwenyewe sikuwa hivi, nilikuwa mara 10 ya hapa.
Wow. Sawa, sauna.
Sauna ni 10,000 kwa siku, ambapo mtu atakaa kuanzia ni the way anavyoweza kukaa. Na tuna recommend hata kiafya wanashauri kwamba sauna at least ukae mara moja kwa wiki au mara mbili.
Okay. Tumalizie na hivi vitu vitatu: laundry service, cleaning pamoja na catering.
Okay. Upande wa laundry ukiwa Nefaland unaweza ukafuliwa, tuna mashine za kisasa kwa ajili ya ufuaji, na pia tume extend that business ikawa ni business inayojitegemea. Kwa kama una hospitali au unahitaji huduma ya ufuaji tunafua pia, kwa sababu mashine zetu ni nyingi na ni za kisasa. Lakini upande wa cleaning kama nilivyokwisha kusema, tunafanya service pia ya usafi, kwa sababu wanafunzi wetu, I mean wafanyakazi wetu wanakuwa wako trained kutoka VETA, especially kwenye issue ya housekeeping na cleaning. Kwa hiyo tunasafisha majengo ndani na nje ya majengo, majengo ya serikali, majengo binafsi, na home to home, door to door. Kama ni nyumbani kwako unahitaji kuja kufanya usafi, tunaweza kufika tukafanya huduma hiyo. Yes, kwa namna hiyo. Pia mbali na hapo ilikuwa haijamentioniwa, kuna issue ya fumigation pia.
Okay.
Tunafanya fumigation ya majengo ndani na nje.
Okay. Kuna hii hapa bado hujaizungumzia, catering.
Catering pia tunafanya huduma ya catering, kama sisi tulivyosema ni hoteli, tunahudumia chakula. Kwa hiyo kama una group, kama ni kampuni unahitaji wewe unaletewa chakula labda saa 7, au una function, au unahitaji uletewe, kuna wafanyakazi wanatakiwa waseviwe chakula. Nefaland ni sehemu ambayo unaweza ukaselect, kwa sababu chakula cha Nefaland kila siku moja, nadhani hata nyewe kama mlivyoona mlikuwa mnatamani muongezewe tena.
Anyway, sawa. Kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mwendokasi TV, pengine wanawezaje kuifahamu Nefaland Hotel ama kuipata Nefaland Hotel? Pengine labda mna namba za simu ama mitandao ya kijamii mnayotumia.
Yes, kwa Instagram tunatumia Nefaland Hotel. Kuingia Instagram Nefaland Hotel, lakini pia kwenye website yetu ni www.nefalandhotel.com.
Utaweza kuona everything inachopatikana Nefaland. Lakini pia tuna namba za simu ambazo ni 0766338888. Hiyo ni Voda. Lakini tuna namba ya Tigo pia ambayo ni 0658339977. Lakini pia email ni info@nefalandhotel.com.
Okay, ene sawa. Mi nipende kukushukuru na kusema asante kwa kutupa nafasi hii. Lakini tu cha mwisho basi cha kuambia pengine watu ambao wangetamani kuweza kuifahamu Nefaland Hotel, kitu gani kizuri au cha mwisho kabisa ambacho itakuwa ni surprise kwao kwamba ukifika Nefaland Hotel vyote nimeviongea, lakini hiki it is the best one.
Fika Nefaland Hotel. Tunasema siku hizi Nefaland Hotel imekuwa kama kisiwa cha burudani. Tuna garden bar the other side of the hotel, ambapo pale tuna band siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Lakini pia kwa night club, lakini pia kama una birthday au una function yoyote huwa anasimamia mwenyewe na utafurahi kwa kweli. Kwa kifupi, ukifika Nefaland Hotel, hata kama ni mgeni wa namna gani, haujui Kiswahili, haujui Kiingereza, haujui lugha yoyote, but at the end of the day utaenjoy, kwa sababu ni na the way ambavyo nimeset organization kuhakikisha kwamba kila mteja anayekuja anakuwa valuable kwa namna inavyotakiwa.
Okay, asante sana. Asante kwa kuendelea kuwa muumini na mfuatiliaji mzuri kabisa wa Mwendokasi TV. Hujachelewa. Cha msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, bonyeza alama ya kengele ambayo itakupa notification na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuona chochote kile ambacho tunakuwa tunakuletea. I go by the name Bob Jelly Classic, the Shy Town finest, and let me sign out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.